Agizo hilo limetolewa na Katibu Mkuu Wizara ya Maji mara baada ya kukagua ujenzi wa chuo cha maji leo jijini Dar es Salaam kwa lengo la kupunguza changamoto ya maji nchini ambayo imekuwa sumbufu kwa muda mrefu.
Niwaombe kama nilivyosisitiza awali, tunapenda kuona kwa mfano tafiti zenu zituambie ni kitu gani kinasababisha kuwepo na nani revenue kubwa, upotevu wa maji, si ndio tunaita? Na huenda tukipata tafiti kama hizo serikali itaweza kujua afua zinazoweza kuchukuliwa. Yaani mkija Dodoma mkatuonyesha vyanzo vipya vya maji, mkaenda Singida mkatuonyesha vyanzo vipya vya maji, na tukasema hii kazi imefanywa na vijana wetu, imefanywa na wataalamu wa chuo cha maji. Kwa hiyo naendelea kusisitiza kuna maeneo mengi ya utafiti ambayo mkifanya na mkatupa majibu inakuwa ni nyepesi kwetu sisi serikali kuweza kufanyia kazi.
Kwa upande wake, mkuu wa chuo cha maji anasema wanaendelea na usanifu kupitia masomo wanayotoa chuoni ili kusaidia serikali kupunguza changamoto hiyo.
Chuo kinaendelea kufanya bunifu mbalimbali ili kutafuta suluhisho kwa changamoto zinazokabili sekta yetu. Kwa sasa tumeboresha zaidi mfumo wa kubaini uvujaji wa maji ambao mfumo huu umeshatekelezwa katika mamlaka za maji 4 za Tanzania bara na mamlaka ya maji Zanzibar, yani Zanzibar Water Authority ZAWA kwa Tanzania visiwani. Aidha, chuo kinafanya kazi ya usanifu na usimamizi wa mtandao mpya wa maji, yani Survey, Design and Supervision for Rehabilitation and Construction of New Water Supply System for ZAWA Project, kazi ambayo ipo katika kwa 70% kwa sasa.
Nao baadhi ya wananchi wanaelezea kero ya maji kwenye maeneo yao.
Maji miaka nyuma kabisa alikuwa hakuna. Sasa hivi yapo, lakini yanapatikana vipande vipande, sio sehemu zote. Kama hapo kwetu maeneo ya kwa Komba yanapatikana, lakini zaidi usiku.
Hali ya upatikanaji wa maji kidogo ni changamoto. Kuna muda yanapatikana, kuna muda aidha ni umeme au DUWASA. Siku moja moja DUWASA wanapampu, la sivyo maji tunalazimisha wenyewe kutokana na visima tulivyochimba sisi wenyewe ndani ya familia zetu. Lakini bado upatikanaji wa maji hauko kiusahihi. Hata leo hii tu asubuhi umeme ulikata, jamaa DAWASCO, yaani umesukuma maji kidogo tu, alafu yakakata tena.
Unaweza yakatoka asubuhi, ikifika kwenye saa 3 au saa 4 yanakatika. Naona yakaja tena pengine ikapita siku nzima, yakatoka tena pengine kesho. Au yakatoka tena jioni. Yaani kwa kweli hayaeleweki.
Mariam Shabani, EATV.